Mpango unaofadhiliwa na Hazina ya Watoto katika kaunti za Homa Bay na Busia umepongezwa kwa kuboresha malezi, lishe na utangamano katika familia. Mradi huo unaofadhiliwa na shirika la uhisani umefanikisha kuanzishwa kwa vikundi zaidi ya 200 vya kijamii katika kaunti hizo mbili ambavyo vimenufaika kutokana na mafunzo kuhusu malezi jumuishi, lishe, usaidizi wa kisaikolojia na uwezeshaji wa kiuchumi. Ushiriki wa wanaume katika mafunzo hayo umetajwa kuwa faraja kubwa, huku walionufaika wakisema umechangia kupunguza migogoro ya kifamilia na kuondoa unyanyapaa wa wanaume wanaoshiriki katika malezi ya watoto.
Sahii wanajua jinsi ya kunyonyesha watoto, wanapeleka watoto hospitali kwa njia inayofaa. Halafu pia wako na kitchen garden, wanalima, wanatengeneza mashamba yao, hawanunui mboga.
And these roles, when they see me do it, they say that as a man, I'm overpowered by my wife. That is the stigmatization that I've seen in the ground. But I've tried to educate them, I've tried to enlighten them that there is no role for women or for men. Nowadays, people share responsibilities at home.
We've been able to teach them on issues of integrated caregiving, issues of inclusive caregiving, issues of good nutrition, issues of importance of play, and also making play items using locally available material.